Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa hakika muhadhara wa Sheikh ulikuwa ni muhadhara wa kisawasawa ambao kwa hakika hauhitaji nyongeza yote, na bila shaka kila aliyehudhuria ampata faida nyingi sana. Kwa mimi, ingawa Sheikh amenikaribisha niweze kufanya taaliq, lakini kwa hakika nitatumia fursa hii kumwombea Sheikh, Allah amjaze kila la kheri kwa muhadhara aliotoa na akauandaa, na Allah muhifadhi, kwa kuwa bila shaka ni faida nyingi ambazo huwa tunazipata kutoka kwake. Na kisha pia Allah aweze kumzidishia elimu yenye manufaa ambayo bila shaka atakuwa ni mwenye kutunufaisha nayo kila tunapokuwa naye katika vikao kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitatoa tu vipengele kama viwili ambavyo itakuwa ni kama kuongezea, wala sitaweza kugusia yale ambayo Sheikh ameyasema, na ni kwa sababu Sheikh amezungumzia kwa ukamilifu kiasi cha kuwa hakuacha nafasi yote ya kuzidisha chochote ambacho kina upungufu. Kwa hakika yote ambayo yamezungumzwa ambayo ni sababu za kumzuia mtu kufata haki ambazo Sheikh amezitaja sababu nne. Sababu ya kwanza ni mtu kutojua haki, ima ni kwa sababu ya kuwa ameinukia katika familia ya batil, kama wale ambao wameinukia katika familia za ukafiri, hakuweza kujua Uislamu na pia hakupata hidayah. Lakini kuna wengine ambao pia na Uislamu lakini wameinukia katika familia za bid'a na hakupata fursa ya kuweza kujua sunna na tauhidi. Lakini sababu kubwa ni mtu kutosoma, ni mtu kutosoma. Na hapa sasa ndio faida kama vile Sheikh ameeleza ya kusoma kwa mashekh ambao ni wa kisawasawa inajitokeza. Kutafuta elimu kwa mashekh ambao wanakubalika ya kuwa katika njia sawa ni jambo ambalo ni muhimu sana. Sababu ya pili Sheikh akataja ni mtu kuitikadi kuwa yuko kwenye haki ile hali yuko katika batil. Na hii pia inawezekana ikawa sababu ni ile ile ya kuwa ameinukia katika mazingira ya nini, ya batil, kwa akawa anaona kuwa tu hiyo ndio haki, kumbe ni batil. Na sababu ya tatu Sheikh akataja kuwa ni kibri, ambacho mfano mzuri nini, ni Ibilisi. Lakini pia kibri kwa masikitiko wakati mwingine huwa kinawapata watu kwa sababu ya vyeo na kwa sababu ya mali na kwa sababu ya kukubalika katika jamii, ikawa ile hiyo inakuwa ni yenye kumfanya paka awe na ghurur na ujbu, na mwisho anakuwa na kibri ambayo inamfanya paka akatae haki hata baada ya kuijua. Kisha sababu ya mwisho Sheikh ametaja ni ikiwa batil itatoka kwa Sheikh ambaye anakubalika, ya kuwa watu wanamkubali. Kwa maadamu ashasema, sasa hii inakuwa shida kwa wale wafasi. Huenda labda yule Sheikh amekosea kama vile mtu yote ukosea, lakini wale wafasi wake sawa kawa wanaona kuwa sisi kwa vile ni shabiki tunamshabikia, tutamfuata hivyo hivyo. Na hii hutokea sana kwa watu ambao wana taasubul madhhabi, taklid, wanafanya taklid ya upofu kiasi cha kuwa yeye anakubali chochote atakachosema shekh wake, hataki kujua wala kujali kuwa ni haki ama ni batil. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo manne ambayo Sheikh ameyasema. Na kwa jumla ndugu zangu Waislamu, kufata haki hizi ni sababu ambazo kama vile alivyosema Sheikh, na kuna zingine nyingi. Na moja katika sababu ambazo kwa hakika yatakiwa tumombe Allah zaidi aweze kutujalia tusiingie katika haya ambayo yanasababisha mtu afate batil na aache haki, ni kumwomba Allah. Na ni kwa sababu hidayah inatoka katika mikono ya Allah. Wakati mwingine inaweza ikawa ile haki sababu zote hizi zimekosekana, lakini ikawa nini, Allah hakupa taufik, hidayah ambayo inaitwa hidayah tawfik, na kweli ile haki usione. Na tunajua mfano mzuri ni Abu Talib, ami yake Mtume. Kama tunavyojua ya kuwa yeye alikuwa ile haki anaikubali kwa kuwa anaona kuwa hii ndio haki, na anaipenda kwa kuwa anampenda hata mwenye haki pia, na anaitetea ile haki, lakini hakuweza kufanyaje, kutamka maneno ya kuthibitisha ya kuwa ile haki ameikubali, ambayo ni shahada. Na kwa hivyo unaweza ukapata wakati mwingine mtu anaweza akawa haki shambainikia, lakini taufiki ya Allah hakuweza kuipata, na ikawa nini, ni sababu ya yeye kubakia katika ile batili yake. Na ndio sababu ya kuwa yatakiwa tukithirishe zaidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Na hiyo ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa iwe ni lazima Muislamu kila anaposwali aombe hidaya kwenye swala, na usipoomba hidaya swala yako haikubaliwi, kwa sababu hiyo ni moja katika aya zinazopatikana kwenye Suratul Fatiha, aya ambayo inakulazimisha kuomba Allah kuongoze, ihdina siratal mustaqim. Kwa hivyo kuonesha kuwa bila hidaya Allah kwa hakika kufata haki ni jambo ambalo ni gumu zaidi. Kufata haki ni jambo ambalo ni gumu zaidi. Kwa yatakiwa tukithirishe zaidi kuomba Allah ili aweze kutuongoza, lakini mbali na hivyo pia hizi sababu ambazo zimetajwa tuweze kujitahidi kuziweka mbali nazo, kujiweka mbali nazo ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa thabati katika haki na tuweze kuifata haki ikiwa labda hatuko nayo. Kwa kama nilivyoanza, ndugu zangu Waislamu, nitamalizia kwa kusema kuwa kwa vile muda hauniruhusu kusema chochote zaidi ya nilichokisema, nitamwombea Allah zaidi Sheikh wetu. Kwa hakika ametupa faida ambazo ni nyingi sana, wote walihudhuria. Kwa hivyo Allah aweze kumjalia yale ambayo ameyasema, ambayo bila shaka ni khairi na ni mema, katika mizani ya hasanati zake siku ya Kiyama. Na sote pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulipa kwa kuacha shughuli zetu na kuja katika sehemu kama hii ili tuweze kuyasikia haya ambayo tumeyasikia, na atujalie miongoni mwa wale wanaosikia haki na wanaweza kuifata. Na ndugu zangu Waislamu, mimi tu naihusia nafsi yangu na ndugu zangu Waislamu, kila tunaposikia ya kwa kuna mihadhara kama hizi, tusiwe tunapatwa na uvivu na uzito kuhudhuria, bali si kuhudhuria tu, kuja mapema ili tusikize mihadhara kama hizi kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao hutamani hizi mihadhara lakini hawazipati hivi tunavyozipata sisi, kwa kuwa mzungumzaji tunamuona, wala si kupitia mtandao wote. Kuna wale ambao wanasikiza mihadhara hizi kupitia mitandao, tena ameketi kuanzia mwanzo hadi mwisho, ameacha shughuli yake baada tu ya kusikia kuna mhadhara. Lakini sisi tuko hapa na tunaweza tukahudhuria na hakuna kinachotuzuia, lakini tutapata kuna watu ambao wanazembea. Sasa hii ni moja katika sababu ambazo zitakuwa zinamfanya paka mtu hata akifanya kosa angepata udhuru ya kuwa hajui, lakini asipate udhuru hiyo. Kwa sababu gani? Amepuuza na amezembea. Misikiti zinapatikana ambazo mihadhara kama hizi zinapatikana ndani, lakini watu hawahudhurii. Kwa hiyo nasaha hii nimeipa nafsi yangu na pia ndugu zangu ya kuwa tuweze kuwa na bidii tunaposikia mihadhara hizi zipo na zimetangazwa, basi tuweze kuhudhuria kwa wingi zaidi, kuonesha kuwa tuna hamu na kujua haki ili tuweze kuifata. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.